Mchungaji, tunao viongozi wetu ambao tumeungana nao. Tunaye mbunge wetu wa mkoa wa Mbeya ambaye pia ndiye mwakilishi wa wanawake pale bungeni, kwenye bunge letu. Baada ya kusikia taarifa hii ya kaka yake kuondokewa na baba, basi amekimbia kwa ajili ya kuungana nasi. Mheshimiwa Suma Fyandomo, naomba nikusogeze hapa jirani na madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mwana-kondoo ameshinda. Mugonile ndaga mulilile ndaga munye mwike. Une ndi mwanenu gwa papapa, ndi mbunge wa viti maalum kama alivyosema MC hapa kaka yangu Mwakipesile, mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Mbeya. Lakini pamii tupo pa Mwankenja hapa Pakiwila. Tumeshtushwa sana na taarifa ya msiba wa mama yetu Mrs. Fred Mwandete. Kwa ukaribu mkubwa sana tulionao kama familia ya Fyandomo, lakini tuna ukaribu na familia ya kaka yetu Benjamin Mwandete. Sasa hivi wote tunajua bunge linaendelea, ni budget ya serikali kuu, ni bajeti kuu ya taifa inaendelea. Mheshimiwa Spika wa Jamhuri wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu ni mtoto wenu, na yeye ni family friend na familia ya kaka yetu Benja. Kwa hivyo baada ya kusikia msiba huu mkubwa wa mama yetu, kama nilivyosema budget inaendelea. Hivyo leo mimi ilikuwa nisimame bungeni kwa maana ya kuwasemea wananchi wa Tanzania, hasa wanawake wa Tanzania, lakini zaidi wa mkoa wa Mbeya na wilaya zake. Hivyo nikapewa nafasi ya upendeleo baada ya kuona tuna tatizo, tuna shida kubwa ya huu msiba, nikapewa nafasi ya upendeleo jana nichangie mchango wangu wa bajeti kuu ya serikali jana. Kwa hivyo nimepewa ruhusa maalum na Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa uzito wake wa kutambua ukubwa wa msiba huu. Mheshimiwa Spika Dr. Tulia, hapa tungekuwa na yeye kulingana na uzito na ukaribu na urafiki wa familia hii, lakini majukumu ni makubwa sana alionayo, hasa tunavyoelekea kumalizia hili bajeti kuu ya serikali. Naomba tutambue kwamba Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson hatuko naye kimwili, lakini kiroho tuko pamoja naye. Amesema niwape pole nyingi sana kaka yetu Benja Mwandete. Naomba upokee pole za Mheshimiwa Dr. Tulia ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba pia upokee pole za kwangu mimi na familia yangu ya Fyandomo, lakini pia upokee pole za wabunge wote wa mkoa wa Mbeya. Wameguswa sana na huu msiba, lakini ndo hivyo, kazi inaendelea bungeni. Mimi nimekuwa mwakilishi wao. Salamu zetu za lambilambi kwa ukaribu zaidi, maana kama tunavyojua mama yetu mpendwa ametangulia mbele ya haki hapo juzi, na msiba ulikuwa ukiendelea Dar es Salaam. Salamu zetu za lambilambi, mimi na familia yangu tulizitanguliza Dar es Salaam, kaka yetu Benja alizipokea.
Lakini pia salamu za Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson ambaye ni Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, salamu zake alizitanguliza kwa kaka Benja hapo jana akiwa katika majonzi makubwa sana kwenye msiba kule Dar es Salaam kipindi wanawake. Hivyo basi naomba mtambue haya, na sote kwa umoja wetu tulivyoguswa kufika kwenye huu msiba, tunatambua hekima na busara na upendo alionao kaka yetu Benjamin. Hata mimi nimesafiri usiku kucha, nimeingia saa 10 kuna kucha kwa ajili tu ya kukumbuka na kutambua shida zangu na familia yangu, kaka Benja anakuwa anahusika kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la mwisho, ndugu zangu wa Tanzania, nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi ya upendo. Ninaomba sana upendo huo na amani hiyo ya nchi yetu tuendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, yeye pamoja na serikali yake, kwa namna anavyofanya kazi za kulijenga taifa hili. Hivyo naomba nisiwamalizie muda, ninaomba niwatakie kila lenye heri na nizidi kutoa pole nyingi sana kwetu sote tulio hapa, kwa maana natambua tumeguswa kwa sehemu kubwa. Poleni sana na Bwana awabarikini sana. Asante.
Asante.